Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, ndugu wa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Swedi Ramadhani Swedi, yani mwenyekiti wa Watanzania nchini South Africa, lakini jimbo la Pretoria. Kuna taasisi yetu hapa ya Watanzania, mimi ndio mwenyekiti na tuna taasisi zetu zingine zipo miji mbalimbali na vile vile tuna taasisi yetu kubwa ambayo inaitwa TACOSA ambayo inajumuisha Watanzania wote South Africa, TACOSA, Tanzania Community in South Africa, lakini mimi ni mwenyekiti wa Tanzania Pretoria, yani TACOP. Sasa ningependa tu kuwa si wa Tanzania kwa tukio lililotokea tarehe 16 mwezi huu wa kwanza la mauaji ya kikatili ambayo yalifanywa na polisi kwa ndugu yetu marehemu Abidali Huseni Riziki, kijana wetu mdogo tu huyu, alikamatwa na polisi nyumbani kwake, walimfuata tu akaenda kumsachi, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wamemlazimisha awape polisi vitu ambavyo yeye alikuwa hana. Kwa hiyo yule bwana akawa anasema hana, hana, lakini polisi walimlazimisha na matokeo yake wakawa wanampiga, wamempiga sana, na mwisho wake wakamvalisha mfuko wa plastiki na ikaenda kusababisha kifo chake, akakata pumzi maana yake. Kwa hiyo amefariki. Na taratibu zote kama sisi viongozi kwa ujumla South Africa tumesimamia kikamilifu na mwili umeondoka leo tarehe 20 kuelekea Tanzania kwa ajili ya mazishi, lakini taratibu zote za uchunguzi zimeshafanyika na majibu ya cause of death yatapatikana nadhani baada ya miezi miwili kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo ningependa kuwahusia Watanzania tujaribu kutulia na tujiandae kwa taratibu za kisheria baada ya hayo matokeo kutolewa na madokta, na baada ya hapo nafikiri tufanye mchango wa kuweza kumweka mwanasheria kwa ajili ya kusimamia hili swala hili kisheria na kwa amani. Kwa hiyo ningependa tena kutoa msisitizo kwamba naomba haki itendeke, na hii yote kwa sababu matukio kama haya yametokea kwa muda mrefu sana kwa polisi, na kwa sababu sisi wa Tanzania tuna sifa ya kuambiwa tunauza madawa, lakini wapo wanaofanya hivyo na wapo ambao hawasiofanya hivyo, na huwa anayawakuta haya matatizo ya kukamatwa na kupelekwa nyumbani kwako by force na kusachiwa na kupigwa. Mwingine anaweza tu akapigwa akaachiwa au akapelekwa lock up kwa kusingiziwa. Matukio yapo kama hayo tumeyashuhudia, na mimi ni kwa sababu niko hapa kwa muda mrefu toka 99 niko nchi hii. Kwa hiyo nimeshuhudia mambo mengi kama hayo na mauaji mengi kwa kweli yametokea. Tuna kesi nyingi ambazo za polisi kuua Watanzania kwa staili hiyo. Kwa hiyo sasa tumeona sasa bora sasa tusimamie sheria na tunaomba sapoti kwa Watanzania around the world, na vile vile tuna programu ya kwenda human rights kujua haki zaidi kwa kesi kama hizi, kwa sababu haya matukio yamekuwa yamejitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo tumechoka na tunaogopa kwa kweli. Kwa hiyo sasa hakuna kwa kukimbilia zaidi ya kufuata sheria kwa ajili ya kuhakikisha polisi wanakuwa wanafanya kazi zao ipasavyo. Hatukatai polisi kufanya kazi zao, lakini tunahitaji polisi wafuate sheria ambazo zilizowekwa na nchi. Sio tu mtu sababu ni Mtanzania unakamatwa tu uuze hayo madawa, kitambulisho unacho, lakini bado utalazimishwa uende ukasachiwe kwako, pigwa, unaumizwa na pengine kuuawa kama hivi. Sasa kwa kweli hatuwezi kuishi maisha namna hii. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu wa Tanzania wote around the world na especially hapa South Africa, tunaomba ushirikiano wa hali ya juu na vile vile serikali yetu tunaomba itusimamie kwa hilo vile vile, kwa sababu watu wengi yanawakuta haya. Kwa hiyo tuna ratiba ambayo ya kwenda tena Jumatatu, kwa sababu leo tulikuwa na appointment ya kwenda Human Rights kujua sheria na haki za binadamu kuhusu matukio kama haya ili tuweze kusaidiwa kisheria. Asanteni.